Nikupe likizo sasa. Mheshimiwa utanisamee nimeanza na mwenyeji wetu kidogo, atuchachafye kidogo kuelekea Pamba Day. Lakini karibu sana Mheshimiwa mkuu wa wilaya, Mheshimiwa, una mambo mengi sana ya kutueleza, lakini ndo unaiongoza kamati, kwa maana ndo unaisimamia kamati ya maandalizi. Mambo yakoje yakoje huko jikoni? Sisi tunategemea kwenda kula kitu kizuri siku hiyo.
Asante sana. Mambo jikoni ni mambo ni mazuri na mtapata kitu kizuri. Na mtapata kitu kizuri kwa sababu furaha ya wana Mwanza, furaha ya wana kanda ya Ziwa, furaha ya washabiki wa Pamba waliokuwa ni wana wako nchi nzima ilikuwa imepotea kwa muda mrefu takriban miaka 23. Kwa hiyo tarehe 10 tunaenda kurejesha furaha, maana tunataka kuingia kwenye ligi kuu kwa kishindo. Na kishindo chetu tunakwenda kukionyesha tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka 2024. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri, mimi na kamati yangu chini ya mlezi wetu Mheshimiwa Saidi Mtanda ambaye ni mkuu wetu wa mkoa wa Mwanza, ambaye kwa kweli ni mwanamichezo nambari 1. Tumejiandaa kupitia mstahiki meya wetu wa jiji la Mwanza Mheshimiwa Sima, lakini na wananchi wetu wa jiji la Mwanza wakiongozwa na Mheshimiwa mbunge. Sasa hivi habari ya mjini kwa Nyamagana na kwa Mwanza ni Pamba Day ambayo itafanyika tarehe 10. Kwa hiyo katika wiki nzima hii iliyokwisha na hii tunayoendelea nayo, tumeendelea kuitambulisha timu wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa. Na hivi ninavyoongea tunafungua sasa matawi. Maana ili Pamba iende mbele tunahitaji kuwa na washabiki kwenye kila wilaya, tunahitaji kuwa na washabiki kwenye kila kata, washabiki kwenye kila mtaa, washabiki kwenye kila mkoa.
Okay.
Kwa hiyo kazi inaendelea na hivi ninavyoongea sasa hivi tumeshafungua matawi yasiyopungua 24. Na kesho peke yake tu Nyamagana, kesho kutwa hata mtakao kuwa mnafuatilia mambo, tumejiandaa pia kufungua mashina zaidi ya 5. Kwa hiyo tunaendelea na maandalizi, tumeshachapisha tiketi kwa ajili ya wananchi. Bahati mbaya tu hapa nimeacha, lakini nazo ambazo kiwango chake kwa tiketi ya VIP itakuwa kiingilio ni shilingi 50,000. Na hapo tumeandaa viti vya kutosha zaidi ya 500.
Okay.
Lakini tutakuwa na VIP namba 2 ambayo itakuwa gharama yake 20,000, na pale tumeandaa viti zaidi ya 600. Na tutakuwa na VIP namba 3 ambayo itakuwa na viti zaidi ya 1000, na utakuwa na mzunguko ule wa timu katika ule uwanja wa Kirumba CCM ambao lengo letu sisi ni kujaza watu zaidi ya 30,000.
Okay.
Kwa hiyo kwa msingi huo, kwa jambo letu hili, sasa hivi watu wako mtaani, tumeunda vikosi kazi, tumefungua matawi ya kununua tiketi katika maeneo mbalimbali, na hapa wanaponisikiliza waende Buhongwa, waende Igoma, pale mjini kati Makoroboi, Rock City pale kwenye jengo letu pale, pale kwenye uwanja wenyewe wa Kirumba na uwanja wa Nyamagana, kote tiketi zinauzwa. Lakini kwenye wilaya kule Ukerewe, Buchosa, wapi mpaka Sengerema huko, Kwimba, Misungwi, wilaya zote mpaka Magu za wilaya yetu ya Nyamagana pia kuna matawi huko ambako tumeelekeza kila anahitaji tiketi aweze kuzipata. Kwa ujumla kwa maandalizi mpaka sasa tuko zaidi ya asilimia 95. Mpaka ukiona tumekuja hapa kuja kueleza na kuwakaribisha wananchi, sisi watubahatishi.
TV3, TV3, game on.